Unalala na msichana wangu.
Oh my God.
Nakuua, unalala na msichana wangu.
Oh my God.
Nakupea kila kitu, nakuja unalala na msichana wangu wewe.
Nani huyo?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Na I'm sorry to tell you that wakati mwenye baba ya watoto wako alikuwa amemweka kwa nyumba yenu, aliweza kufanya mapenzi na msichana wenu.
What?
Ah, ngoja.
Oh my God.
What?
Nani?
Your friend.
Alifanya
Amefanya nini?
Na msichana wenu.
Ah, ngoja. Ngoja.
I'm still confused.
Hapana.
Na juu niko hapa na sitaki kuficha nataka ukweli ujitokeze.
Daktari.
Daktari?
Ngoja. We nyamaza.
Niko hapa na niko hapa juu ya kusema ukweli na haina haja nikamilishe kazi yangu kabla sijawafahamisha hayo.
Nyamaza. Ngoja. Mapenzi yaje?
Ndiye huyo muulize.
Ah, we nyamaza, nyamaza.
Mapenzi yaje? Walikuwa
Ngoja.
Walilala na yeye
marafiki ama What?
Na nani?
Na msichana wenu.
Mgani?
Jenny mgani? Jenny wangu.
Yeah.
Jenny.
Yeah.
Huyu.
Frank.
Unalala na msichana wangu wewe.
Frank, why?
Unalala na msichana wangu.
Oh my God.
Nakuua, unalala na msichana wangu.
Oh my God.
Nakupea kila kitu, nakuja unalala na msichana wangu wewe.
Nani huyo?
Mimi nakulisha na mabibi zako na masaichi, kuna kuja unalala na msichana wangu. Mtoto wangu mdogo hata hajamaliza shule. Nakuua wewe, wewe sikuachilii. Amka. Wewe sikuachilii. Kaa hapa.
Frank, you've killed me.
Wewe nakuua. Unalala na msichana wangu wewe.
Frank, you've just killed me.
Nakupea kila kitu, niangalie. Nataka wewe niangalie. Unalala na msichana wangu wewe. Unalala na msichana wangu wewe. Mtoto wangu mdogo unalala na yeye.
Wapi? Wapi nimelala na yeye? Hebu muulize.
Akia wewe unanipeleka jela leo wewe.
Frank, why?
Wewe leo unanipeleka jela wewe.
Why?
Keti pale Frank, muongee mkiwa hapo. Zungumzo kwa kwenye
Mtoto wangu mmoja mimi.
Why, Frank?
Can you believe this?
Frank, why? Why? Why?
Niliona mdogo hivyo Jenny.
Mtoto wangu hata hajamaliza shule.
Why?
Aliweza kufanya kitendo hicho, na hicho kitendo alikifanya katika nyumba yao.
Leo ni mimi na wewe tunatoka hapa. Leo ni mimi na wewe tunatoka hapa. Na nikimalizana na wewe hivi. Nikimalizana na wewe hivi mimi mwenyewe najipeleka police station wewe. Namalizana na wewe hivi najipeleka police station wewe.
Alifanyia hiyo mambo ati kwa nyumba.
Alala naye wapi?
Why? Why?
Nyumba yenu, kwa kile chumba chenye alikuwa analala na wale mademu.
Sasa ni lini na mimi nakuanga kwa nyumba?
Mkiwa tu katika hayo mlikuwa kama marafiki, yeye alikuwa anaenda kinyume na familia yako.
Na kwa nini sijaijua hata mtoto ajui?
Ungejua na mtoto mwenyewe hangekuambia juu alifikiria akikuambia utampiga. Ndio maana ilifanya huyu mtoto kunyamazia hayo yote, na huyu pia ikakuwa ndo amechukua advantage ya kuendelea na kumnyanyasa kijinsia.
Brother,
Kwa hivyo si mara moja daktari.
Si mara moja.
Alafu hapa James,
Pigia mabibi zako. Ah, ah, we usijaribu kuniingiza kwa hii mambo.
unasema umekuwa ukilinda watoto wetu vizuri.
Unadhani mimi nafurahia?
Unasema umeshinda ukilinda watoto vizuri.
Unadhani mimi mwenyewe nafurahia hii maneno?
Hiyo ndio kulinda mtoto.
Shida yako ni umejiingiza.
Unaleta rafiki yako alale na mtoto wangu kwa nyumba yangu.
Hiyo shida yote ni umeleta. Ndio umeleta hiyo shida yote.
James, what kind of a father are you?
Ona, Frank, piga simu. Piga simu, pigia bibi yako, pigia mama yako, wapigie wote.
Hapana, msipigie bibi yangu.
Waambie kwa heri, saa hii natoka na wewe hapa na utaionekana wewe.
Hiyo ni hiyo shetani ilikuwa inaendelea kwa hiyo nyumba.
Tafadhali msipigie.
Frank, you are a rapist.
Hiyo ndio ushetani ile inaendelea kwa hiyo nyumba.
Mtoto wangu mimi, my daughter,
God, why?
Unasema ulikuwa unalinda watoto wako.
my daughter. Wewe ngoja wewe. Wacha nisikufanyie kitu kwa kamera hapa saa hii.
Oh, God, why?
Mambo yetu iko venye itakuwa. Wewe natoka na wewe hapa saa hii, ngoja. Na upigie bibi yako na mama yako na uambie kwa heri. Hawatawahi kuona tena. Hawatawahi kuona tena.
Why? Frank, why?
Mimi nakupea kila kitu alafu unanifanyia kitu kama hiyo.
Frank, why?
Mtoto wangu mdogo mimi nadhani nalea msichana mzuri, wewe unalala na mtoto wangu.
Kwanza alikuwa anafanya hicho kitendo kwa nyumba yenu.
Frank, you've killed me.
In your house.
Oh my God.
Hii time yote mimi nimekuwa na kuprotect na protect alafu nimalizie nyumba. Ningejua wewe. Wewe ningejua hiyo time wewe. Ningejua ile time wewe ningekuua na nikupeleke ukule na masamaki huko wewe.
Why?
I'm finished.
Hebu huyo mtoto ako wapi? Huyo mtoto mwenye nilala naye ako wapi?
Oh, Frank, I'm finished. I'm finished.
Kwa nyumba kama rafiki yako. Hukujua ama anaendelea
Nitakosaje kumwamini?
I'm finished.
kuangamiza
I'm
Kuleta hiyo
familia yako.
finished.
shida yote kwa hiyo nyumba, ndio ile kitu amekulipa
Nitakosaje? Huyu ni rafiki yangu wa dhati.
Oh, Frank, you've
nayo.
Huyu ni rafiki yangu wa hapa na hapa.
killed me.
Hakuna kitu nafanyanga Frank ajui.
Lakini yeye alichukua advantage akafanya hayo na hakukufahamisha.
James, what have you done?
Sorry, stop crying, Becky.
Ya, ona mimi daktari, mimi sitaki.
James, what have you done? What have you done?
Usijaribu, don't even try. Usijaribu kuniingiza kwa hizi vitu.
I'm blaming you for everything. I'm blaming you.
Unadhani mimi nafurahia?
I'm blaming you for everything.
Daktari, mimi sitaki hata umpe adhabu, sitaki. Wachana na yeye. Niachieni huyo. Mimi niachie huyo. Niachie yeye, tutaona.
Kama kuna jambo yenye utamfanyia ni after nimeshakamilisha kazi yangu.
Hiyo hakuna daktari, hii ya ukamilishi, hii ni yangu na yeye.
Juu mimi bado kazi yangu kwake sijakamilisha.
Wewe fanya kenye utafanya, lakini hii ni yangu na yeye.
Kazi yangu kwake sijakamilisha.
Wewe fanya kenye utafanya, hii ni yangu na yeye.
You are the devil. You are the devil himself. You are the devil. And I don't blame you. I just blame the family you came from.
So what has my family got to do with this?
I'm blaming the family you came from.
Why you mentioning my family?
Why? Why? Why could you do this to my daughter?
You fucked my brother, didn't you?
Why? I fucked your brother for no reason. He drugged me. And that's not the reason for you to blame me.
See, you fucked my brother. So now you're calling my family into this, forgetting that you fucked my brother.
You bring your friend to fuck my daughter under my roof.
You think I wanted him to fuck her?
Why?
You think me I wanted him to fuck her?
Why? Why?
You think I don't love my daughter now that I know she's my only child?
Oh, James, you've killed me.
At least huyu au kuenda ukalala na ndugu yangu sasa. Huyu ni mtoto wangu mimi. Unadhani mimi nafurahia?
Oh my God. Oh my God.
This is very painful.
God.
Even I'm lacking words to say.
Oh.
Frank, mbona? So let us side chicks.
Frank, why?
Frank.
Frank, why? You stay in my house. You eat my food.
Me, I don't know what happened.
You buy everything with my money.
Frank, nimekwambia wewe natoka na wewe hapa, sikuachi hapa wewe.
So I want to ask you. So nataka kuuliza hii swali Frank.
Sikuachi hapa wewe, natoka hapa na wewe.
Ni ukweli ulilala na mtoto wa Becky ama ni uongo?
Oh my God.
Wewe natoka hapa na wewe sikuachi.
Me, I don't know anything.
You don't know anything. So daktari is just accusing you.
Oh my God. Oh my God.
Daktari anadanganya.
Daktari,
Amani.
Daktari anadanganya.
Kama unataka amani, ongea ukweli. Kama tu unataka amani, ongea ukweli na nisikuulize hilo swali tena.
Daktari anadanganya.
Ulilala na yeye ama hukulala na yeye?
Oh my God.
Harakisha kunijibu, unaharibu muda wangu. Kama hutaki adhabu. Si mara moja na hata ongea ukweli tafadhali.
Ngoja, what do you mean si mara moja?
Kwa hiyo ni kumaanisha alilala na yeye, si ameshakubali alilala na yeye.
Alilala na yeye.
What do you mean? What is going on?
Nimekuambia hivi, alilala na yeye na vile msichana wako alifahamu ama hicho kitendo kimeshafanyika, akakuwa anaogopa kukuambia ndio usimpige.
Bro.
Na vile msichana wako aliogopa kukuambia na huyo akatake advantage juu ameona mtoto wako hawezi kuambia, ikakuwa ni mazoea.
Oh. Oh my God.
So si mara moja ama mbili.
Oh Jesus.
Hiyo ndio ukweli wenye uko, na mimi niko hapa juu ya kutoboa siri.
I don't know what to say anymore.
Si yuko hapa ati juu ninyamazie mambo yenye ataenda kuwakula.
I don't believe this.
Niko hapa niseme ukweli ndiposa muweze kufahamu ukweli.
Wewe leo wewe leo wewe.
God, why am I facing all these problems?
Halo.
Why me?
Uko wapi na gari?
Why am I facing all these problems?
But Becky, everything happens for a reason.
Usiende mbali, usiende mbali.
And that's why daktari ameona.
Kuna kazi tunataka kufanya hapa.
Why is this man ruining my life? My only daughter.
Kuja na hiyo gari kubwa.
My only daughter.
Wewe kuja, acha kuniuliza maswali, wewe kama na gari. Hiyo gari kubwa.
Sleeping with a man in my house, under my roof, and the father also is there. Just watching, doing nothing.
Wewe leo wewe. I swear namalizana na wewe, najipeleka DCI mimi mwenyewe. Najipeleka hizo picha nitajipiga mimi mwenyewe.
Oh my God. Oh my God.
Bro, sijui mbona nakuita bro wewe mzee.
Oh my God, oh my God, oh my God. This man has just killed me.
Ni nini sikukufanyia wewe?
Oh my God, oh my God, oh my God.
Umegeuza mtoto wangu malaya wako unalala naye kwa nyumba yangu.
Oh my God, oh my God, oh my God.
My daughter, sina kuongelesha wewe bana, si uniangalie. Sasa sasa hivi huwezi niangalia.
Oh my God, oh my
Si uniangalie.
Sister.
I told you kabla simu yako iko wapi? Kabla nikunyang'anye. Usijaribu kunipangia Kenya. Shika, pigia bibi yako, pigia mamako na watu wenu wote.
hapana, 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 msipigie bibi yangu.
Nakupea dakika 5 unachukua hii simu. Waambie hii ndio siku ya mwisho wanakuona. Fanya hivyo saa hii. Saa hii nakupea dakika 5.
Bwana James chenye iko hapigii bibi yake wala nani.
Lakini kabla nikamilishe kazi yangu, nita make sure nimeleta bibi yake juu pia kuna ule ukweli wenye ningependa kufahamisha bibi yake venye amekuwa amejikaza, amefinyilika kimaisha, kumlelea familia akimdanganya nini na nini.
Daktari, niachie huyu mtu. Niachie huyu mtu mimi
Ningependa kufahamisha hayo mambo yote bibi yake yenye yeye amekuwa akimfanyia.
Hizo ni mambo zao. Me, I don't care anymore. I don't care anymore. What do you mean analala na mtoto wangu?
So kwa saa hii sitamruhusu aweze kupigia bibi yake simu. Napeleka mambo yangu polepole niweze kufanya ukweli ujulikane.
Daktari, so niachie tu mtu mimi ni deal na yeye. Hizo mambo zingine si wewe utatafutana na mabibi zake mmalize huko. Si let me just deal with this guy. Wewe ingekuwa ni mtoto wako ungesikia aje daktari?
Hautaniambia venye nitafanya.
Ingekuwa ni mtoto wako wewe.
Najua ni uchungu kwako, lakini hautanifunza venye nitafanya kazi yangu.
Na si ni wewe ulichochea kama ungeleta rafiki yako.
Na kama haungemleta kwa nyumba yako hayo,
Mi sikumpea authority ya kulala na mtoto wangu.
kama haungemweka katika hiyo nyumba, haingefikia hapo.
My daughter is a no-go zone. Mahali tunaishi, majirani wote, hata vijana wote wa hiyo mtaa wanajua, hawawezi hata kumsimamisha kwa barabara, manake wanajua babake ni nani. Alafu huyu mwenye naita rafiki yangu nimemweka kwa nyumba, anakula vizuri, kazi yake ni usiniongeleshe wewe.
Ni tabia zako. Tabia zako zilifanya,
Hapana,
I swear, don't
ni tabia
usipige
even talk to me.
zako.
dadangu.
Kama uko na hizo tabia, huyo angefanya hivyo.
Unajua huwezi relate juu hata huna mtoto anyway.
Juu huko na shughuli na watoto, ndio maana akakuja kashika mtoto.
Kwa hivyo hata sijui mbona nakusikiza. Hauwezi zaa, so you can't relate.
Juu wewe ndio umefanya hayo yote.
Haikuumi, huwezi zaa.
Nawe kimekulamba siku ya leo.
Hata sijui kwa nini hukukuwa, sijui kwa nini huyu jamaa angekuwa amekuua kitambo.
Kimekulamba.
Unaongea sana wewe.
Kimekulamba.
Ningejua hivi ndio unakuanga wewe ni
Na mimi singekufa. Ndio maana daktari yako hapa atusaidie.
Hebu stop you guys. Stop it. Sitaki kusikia hizo maneno zenu. Me, I just want to know why Frank did this to my daughter. Only that I want to know.
Frank, you can answer that question to Becky. He's here listening.
Frank, why?
Why did you do that?
Just a temptation because
Hey.
huyo msichana alikuwa anakuja penye nalalia, nikibaki asubuhi.
Frank, temptation.
Alikuwa anakuja, but he's a grown up, na amekuwa mkubwa hivyo.
anakuja aje anakuja aje pale unalalia?
Na si nili
My kids knew their boundaries.
Alikuwa na wengine wawili.
Even hata kwa room yangu wangekuja mpaka niwapee ruhusa. Wanajua, walikuwa wanajua.
Si ati alikuja kwenye walikuwa analalia. He wanted to break her virginity.
Oh my God.
What?
Hey.
So daktari alikuwa anataka ku break virginity juu ya mambo ya kafara ama what?
Daktari, you people are wasting my time. You people are wasting my time.
Hey.
By the way, you people are wasting my time. Simu niache tu nichukue huyu mtu.
Frank, I've been providing everything for you. I've been providing everything.
Na hiyo damu
Oh my God.
yenye aliweza kumbreak virginity alikuwa amepewa maagizo
Na nani?
na huyo mganga mwenye mlikuwa mmeweka kwa nyumba.
Huo mganga angeweza ambia James kitu kama mi sijui. Mimi ndio nilikuwa na control huo jamaa.
Wewe ndio umeweka imani yake kwake, lakini mimi nakwambia chenye kilifanyika, na alimuagiza asiweze kukuambia. Ilikuwa ni siri yao.
Jesus.
I swear everybody that is in Angie, nitolee hizi vitu, nitolee hizi vitu hapa.
Yani.
Wewe. Wewe.
Hey, shit.
Ngoja gari ikuje.
Why? Wajua,
Ngoja gari
You guys.
I'm even lacking words.
tukuje.
Oh my God.
Frank, after wanawake wote, bado uko na bibi mdogo, bado uko na bibi mkubwa, uko na like ushike tu mtoto mdogo kama huyo.
My daughter.
Wewe leo wewe.
Si mdogo.
Si mdogo.
Wewe toa hizi kamera hapa pia wewe.
Yaani unasema mtoto wangu si mdogo. Alikuwa rika yako.
Tafadhali. Mi hata sijui vile hiyo mambo
My God. Oh my God.
Daktari, si you release me.
imefanyika.
No.
So acha ni deal na huyu mtu once and for all.
My God. Oh my God.
Hamtapigana kwa macho yangu.
Sipigani na mtu, niachie hii kazi. Hakuna mtu napigana na yeye hapa.
Utafanya
Niachie hii kazi mimi niende nimalize.
kazi yako na yeye, kazi yako na yeye, kazi yako na
Huyu si mtu wa kupigana na yeye, aende asikie uchungu yenye mtoto wangu alisikia.
Wewe ukishampiga wewe utapigwa
yeye mtafanya baadaye.
My daughter was a virgin.
na nani? Wewe utapigwa na nani?
Nasema hivi, kazi yako na yeye mtafanya after nimeshakamilisha
Anaona chenye alifanya.
My daughter was a virgin.
ile yangu.
Wacha yeye pia aende asikie hiyo uchungu yenye mimi nasikia saa hii.
Na wale wasichana wewe umeharibu.
We nyamaza, we mama.
Umeharibu hao wasichana.
Hiyo familia yenu ya washerati mimi hata sitaki kuwaona hapa.
Na yenu, na yenu, na yenu.
Hata
Mnaenda kazi yenu ni
Yaani haoni
ndio wachawi kabisa.
kwenda kuzaa
kundule.
Wewe unaenda kutafuta mchawi, si unaona familia yenu ndio wachawi.
nje na mandugu za watu. Kazi yenu ni kwenda kuzaa nje na mandugu za watu.
Nitajuaje wewe hujalala na huyo bibi wa ndugu yako? Nitajuaje? Nitajuaje hujalala na bibi ya ndugu ya nini wako?
Eh.
Unadhani mimi niko na tabia kama za watu wa kwenu?
Nitajuaje?
Eh, na uko na wasichana wanne kwa nyumba.
Na uko na wasichana wanne kwa kitanda.
Unadhani niko na tabia kama za kwenu?
Nitajuaje hujalala na wao?
Kwenda huko na wewe. Ona kenye umefanyia mtoto wetu.
Nimerealize you don't even care.
Yani after all this, you are not even feeling
You don't even care.
Wewe unalia dada yako na kwani hao wasichana
remorseful.
Unasikia what this fool amefanyia mtoto wetu, all you care about ni your personal feelings unaleta hapa.
sio wa watu?
You don't even care.
My personal feelings. And I'm only blame you are the one I'm blaming for all this.
Najua upendangi, I know your favorite child. Mi najua your favorite.
I'm blaming you.
Najua unapenda ule kijana ulizaa nje na ule mwanaume fala.
Hata kama bado Jenny ni mtoto wangu. Sawa, bado Jenny ni mtoto wangu and I've been providing everything for her.
Na I know you think I don't know your favorite. For the love I have for that girl.
Unaumwa ni kama hakuna kitu wewe
You
You will do nothing.
umefanya.
na hata huyo mganga naenda kumtafuta mahali yako.
Ni kama hakuna kitu wewe umefanya.
Nyinyi wote, you people are going to pay.
You will do nothing. Hakuna kenye utafanya
All of you. Don't tell me
Na wewe?
cause huyu ni rafiki yako.
what to do.
Wewe ndio
Hakuna
Don't tell me what to do.
utalipa.
kenye utafanya.
Wewe ndio utalipia.
Mbona ulimleta kwa nyumba?
Don't tell me what to do.
Don't tell me what I should do.
Wewe unaumwa na wewe wasichana.
Don't tell me what to do. Na nimwambia nyinyi wote, you people are going to respect me. You people are going to respect me.
Respect yourself first.
All of you.
And I won't.
Wewe, you people are going to respect me.
Wachana na mimi.
Achana na dadangu.
Wachana na mimi.
Why are you beating them and you are here?
Unafikiria tunakuogopa?
Achana na dadangu.
Unafikiria tunakuogopa? Eh? Unafikiria tunakuogopa?
How dare you lay your
Wewe unaumwa.
Daktari,
Wewe unaumwa
filthy hands on my sister?
I want to get out of
na ulikuwa na wasichana wanne kwa kitanda na wewe unaumwa.
How dare you?
I want to get out of here.
Shame on you.
Nataka kutoka hapa mimi niende.
Shame on you.
You are going nowhere until I am settled.
Natoka hapa saa yenye nitakamilisha kazi yangu.
You are going nowhere until you settle me first.
Si ukamilishe uache mimi nitoke na huyu jamaa hapa niende.
Kwa nini yeye anaumwa?
Si ukamilishe nitoke niende.
Unaumwa kwa nini na yenye umefanya?
Hautaniharakisha hivyo.
Wewe unaona kama hakuna kitu umefanya?
Nafanya kazi yangu kwa huo utaratibu.
Kwanza huyu inafaa pewe adabu akule nyasi kabisa.
Nani?
You are the cause.
Say that again. Say that again.
Jaribu kumgonga.
I dare you say that again. Ongea.
Usione kama sisi ni wanyonge. Jaribu Becky, ongea. Kwani unamuogopa?
That's what I thought.
Unamuogopa?
I dare you. You are going nowhere. I need all my properties.
Ni kama hakuna kitu anakufanyia.
All you care about is properties, properties.
Kwani hakuna kitu amefanya?
I need my properties.
All you care about is properties, properties.
Those are the things that have made you.
Wewe unaona ile mambo Frank amefanya na ni wewe
Hauoni hata huwezi ona hata kuna mtoto amekuwa violated.
Huyu tutadeal na yeye. I know I'm going to deal with him.
You can't even see there's a child that has been violated.
And I know I'm going to deal with him.
All you care about is properties and properties.
I know I'm going to deal with him. And the child has been violated.
Shetani wewe. You are the devil.
The child has been violated just because of you. You are the mastermind.
Siwezi shtuka siku moja tupatane huko juu tupate kumbe wewe ndio umekuwa shetani.
You are the mastermind of everything.
hey.
Wewe ndio umefanya mtoto wetu amekuwa violated. Juu wewe ndio ulileta huyu shetani kwa nyumba yetu. Do you think I'm afraid of you? I'm not.
Na hiyo mambo yote walikuwa wanafanya na yeye.
This woman, all she cares about is her property.
I'm not afraid of you.
Haoni hata kuna mtoto amekuwa violated.
Excuse you. Young man.
Kwani wale wasichana
I feel hata uchungu
Young man.
ulikuwa nao sio watoto wa watu?
ya parent. I don't even blame her.
My friend, you can't teach me on what to do.
I'm the one, mimi ndio nimekuwa nikiishi na watoto anyway.
I know my child has been violated.
So siwezi blame.
Hey.
You've been staying with them, but you didn't know that she was violated.
Hata unaona huo kijana mwenye, huo mtoto kijana wenye, huo mtoto kijana
Alishikwa ukiwa wapi?
Alishikwa ukiwa?
Ulikuwa wapi?
mwenye sahii wanajifanya wanapenda.
Ukiwa na wasichana wengine kwa kitanda.
If not for me, sahii angekuwa anafanya drugs huko nje na hizo vitu zingine.
Ameshikwa, huyo mtoto alishikwa ukiwa wapi?
Eh.
Mtoto alikuwa ameshikwa ukiwa wapi? Na unasema unampenda. Why? What are you claiming for?
Si alikuwa na wasichana wengine kwa kitanda.
You had no love.
Kwani hao wasichana sio wa watu?
Kenye unafanya ndio watoto wako wanaona tena wanataka kuanza kufanya.
Si ndio?
What kind of a man are you? What kind of a father are you?
Walifanya kenye ulikuwa unafanya.
Situlete na wewe mzee kipara, jitayarishe. Jitayarishe na hii kipara yako yenye inakaa nini hii. Jitayarishe. Jitayarishe sana tena, wacha kujificha hapa. Eka macho vizuri uonekane.
Ushetani mlikuwa mnafanya kwa hii nyumba. Kimewalamba leo.
Nataka kujua. Ati mwanaume ananiambia eti amekuwa akikaa na watoto vizuri. Vizuri mtoto anakuwa violated under the same roof na hajui chochote.
Hello. Umefika?
Na simu zingine za upusi.
Park, park na nyuma. Park.
Park na nyuma. As if you have that strength.
Daktari, usiniache mimi niende tafadhali.
Uende wapi?
Uende wapi?
Unaenda?
You're going nowhere.
No, si nilishaleta.
Sasa juu daktari akisema hivyo ako na sababu, ndio maana alimaintain
Eh, bado.
Hakuna mahali unaenda.
hapa Mr. Frank abaki hapa. Sasa alikuwa na sababu, na hiyo sababu umeweza kujua. Ungeleta documents
Sikatai,
Maybe bado kuna sababu zingine.
na uende
nimeshukuru daktari amefanya hiyo kazi yote. Sasa mimi sitaki daktari achoke. Ni ya kupea Frank adhabu.
Hajasema amechoka.
We unaongelea daktari wewe?
Hajasema amechoka.
Daktari umeandika watu wa kuongelelea saa hii?
Hata sitaki mtu anifunze kazi yangu.
Daktari hajasema amekosa.
Na ndio nimekuambia hauendi pia wewe.
Sawa, na ndio mimi nasema hivi, na ndio mimi nasema hivi, nashukuru daktari aliweza kumfungia hapa mpaka nikakuja.
Hakuna mahali unaenda.
Sasa simniache niendeleze hii kazi imebaki, daktari pia ende apumzike.
Unaendeleza kazi gani?
Wacha mimi nitadili na yeye, hiyo hata isikusumbue daktari, mimi nitajua.
Nimesema kazi ya kudeal na yeye mtadeal after nimeshakamilisha ile yangu.
And you are going nowhere.
Daktari kamilisha na ngojwa tafadhali, kamilisha.
Uendi mahali.
Nikishakamilisha ile kazi yangu ndio nyinyi mtajuana.
Nataka kwenda kumaliza hii. Siwezi pumzika mpaka nimalize hii.
Juu mimi si yuko hapa kuwasaidia. Mkipenda mfanyiane wenye mtafanyiana, lakini nihakikishe nimerudishia Becky mali yake yote.
Siwezi pumzika na hata siwezi tulia mpaka nimalize hii. Si nimeleta title deed?
Bado ya gari
Ah. Wewe
ya na gari
na
hata uoni kenye
yenyewe tuione.
bado pesa.
inaendelea hapa.
Na gari yenyewe si ati utampea hivi kitu yenye sioni, lazima nione nitakase. Ufanye mahesabu, usifanye mahesabu, ufanye venye unataka.
Ukasirike.
Lazima Becky mali yake yote apate. Imebaki gari, imebaki pia pesa.
Daktari, wewe pia nakuogopa tu juu ya hizi adhabu zako, lakini wewe hata huoni kuna mtoto alikuwa violated hapa.
Na wewe ulijua mtoto alikuwa violated.
Huyo mtoto hana haki.
Niliona na ndio maana nimewafahamisha.
Angejua lini ako busy na wasichana.
Wewe ulikuwa unajua hayo. Kama uko si uko na namba yake, hebu mpigie simu umuulize ama hiyo kitendo kilifanyika.
Niulize nani?
Msichana wako
Daktari, hata unasikia kitu unasema.
Hadi mtoto mwenye anasema anapenda,
Daktari, unasikia hata kenye unasema. Mimi nipigie mtoto wangu nimuulize kenye.
umuulize ama alipatana na haya matatizo.
Daktari, hausikii hata uzito ya hiyo kitu unasema.
daktari haezi, hana hiyo roho, hawezi piga simu. Kwa nini? Juu anajua huyo mtoto pia hamtaki.
I swear, I swear, I swear, I hate this woman.
Huyo mtoto hampendi.
This woman disgusts me.
And I am disgusted by you a lot.
You talk too much and you know nothing. Wewe umekuwa wapi miaka 6?
You disgust me more.
Si wewe ungekuwa kwa mtoto wa msichana wako at least umraise kama mamake.
And you are even making me sick. I don't know even what kind of a man I got married into.
You make me sick. I swear I hate this lady, man.
You are even driving me crazy.
I hate you, man.
It's like I'm dreaming and I need to be woken up from this dream. What kind of a man is this? Mtoto anakuwa violated under the same roof with you and you have no sense and you have nothing to know.
We na wewe unalala hapa nini? We kwanza kaa chini, toka kwa hiyo kiti, kaa hapo chini.
Hey, Jesus Christ. Jesus Christ.
Sitakwambia tena ukae chini juu mimi nitakuweka hapo chini. Kaa chini hapo. Unakaa kwa kiti, unakaa kwa kiti kama nani? Wewe unafaa kuchomwa uhai wewe. Na hii kipara yako na kulea hapa, uona siku hizi ulikuwa umekonda hapa, unakaa kijiti, sasa umeleta leta mwili hapa. Kumbe unatumia tu kula mtoto wangu. Wewe leo siku yako ya mwisho.
Anakula mtoto wako juu wewe ndio ulitaka.
Hautaona jua tena. Shukuru Mungu unaona hii jua ya saa hii.
Oh, mtoto alikula juu wewe ndio ulitaka. Yani you are, yani my child is being violated under the same roof with his father. Jesus Christ. James. Hey, shit. Yani I don't know even how to explain this. I don't know how, I don't know, I just don't know. I don't know what I should cry, I should laugh. I don't know. Should I blame myself for living with the kids? Or should I blame you for not taking good care of the kids?
So you want to play blame games?
Yeah.
So now we are playing blame games.
And I'm blaming you.
After being absent for 6 years.
For 6 years, you allowed me to go outside.
For 6 years, I've taken care of these kids.
You allowed me to go.
Now you want to play blame games.
You allowed me to go and you promised me that you will give them everything that they want. And I've been providing for that.
Then don't talk about it. Listen, don't question my parenting.
I'm questioning it.
You think I'm happy this happened? You think this is what I wanted for my daughter?
Why did you let him come and stay in our house?
You think this is what I wanted for my daughter?
Answer me. Mbona alikuja kukaa kwetu?
I don't answer to you, so don't command me to answer to you.
So if you can't answer to me, then I have all the rights to blame you.
Okay?
Yeah.
I don't answer to you.
I have all the rights to blame you because the house is mine. I built it with my money.
Angie, I'm tired, man. Mi nataka kutoka hapa. Angie, nimechoka.
And you are going nowhere.
Nimechoka na hizi vitu zote. Mi nimechoka na hizi drama.
You're going nowhere.
Mniache tu, nimewaacha na ile ng'ombe, mniwache niwache nyinyi wote, mniruhusu tu daktari, naomba hata kama ni kukulipa daktari nitakulipa.
Angie, you know all this which I've been going through, I wish his brother was here to witness all this. That
Huyo mwenye ulizaa naye umemiss. Sasa unataka kuje umuone, si ndio? Ndio maana unamtaja hapa ovyo ovyo.
I wish, how I wish he was here to know the kind of a husband you are. Leaving your child to be violated under the same roof you with her.
Angie, si uniongeleshe. I said, daktari, I'll pay you. Just let me live with this son of a bitch.
Daktari is not here to be paid.
Niache tu nitoke na huyu jamaa.
Daktari is not here to be paid.
Please, I'm tired.
He's doing the hard work from God.
Niko hapa kwa ajili ya kazi ya Becky.
Hivi vita mdomo nimechoka nayo by the way. Hivi vita mdomo nimeongea sana.
Niko hapa kwa kazi ya Becky.
Mimi hata leo sijakula kitu, nimechoka.
Kwa daktari tupee mwelekeo next nini ambacho kinaenda kukua.
Just let me live with this guy. I deal with him once and for all.
Alikuwa anangojea mzungumze.
Kenye mimi ndamfanyia daktari hata wewe huwezi mfanyia. Wacha mimi ni deal na yeye. Hata wahi shika mtoto wa mtu tena.
Niko hapa kwa kazi ya Becky
See.
na ni juu nimeweza kusema hayo maneno yenye nilikuwa nimeona katika kioo changu na sikuyasema kitambo. Nilikuwa nataka niyaelezee hayo maneno hapo, na kwa saa hii juu umeweza kumpea title deed ya ile nyumba. Naona mashetani zako pia zinaenda na kutia nguvu, ndiposa nisikamilishe kazi ya Becky.
Jesus, shindwe.
Mimi sitaki kuingilia hizo vitu zako za Becky. Daktari, mimi nilikuja hapa kwa uzuri.
Nilileta hiyo title deed, nimepatiana hizi vitu zingine zote, nimekuja nimepata hapa. Mi naomba si uniachilie, na tafadhali wacha tu nitoke na huyu jamaa hapa. Mimi hata mtanisikia tena, Becky mwenyewe hata wai niona tena, hakuna mtu atawahi niona hapa tena.
And by the way, I don't
Mniachilie tu nitoke hapa na huyu jamaa.
Gari
wanna see you anymore.
Gari
na gari ya
But
gani daktari?
Becky na pesa za Becky.
the only thing I want my properties first.
Si nimeleta vitu za kutosha, kwani unataka nifilisike daktari we na wewe?
Nabebanga wasichana naye.
From the ground to the gutters where I picked you from.
I'm talking, please, please.
Hey.
Swache niongee na daktari.
I need my things.
There's nothing I'm saying to you.
I need my things.
Bado gari, bado pesa. Na ujue nitakuwa tu na wewe, utakuwa ukitembea tu uko na mimi mpaka ukamilishe kumpea mali yake yote. Na hautajificha popote, usijaribu ati kusema utatoroka.
Daktari, wewe pia kuwa na huruma. Kuwa na huruma. Daktari, unasema wewe ni wa Mungu, si ukuwe hata na huruma. Mungu anakuanga mwenye huruma.
Hey.
Sasa
Mungu si anakuanga Mungu wa huruma.
nitakuhurumia uende na mali ya wenyewe. Hiyo ni huruma ama ni kunyanyasa?
Mali ya wenyewe gani? Mali ya wenyewe gani? Si mimi pia ni bwanake, si mimi pia nimechangia kwa hii maisha ya watu wote.
Sitakuhurumia kwa mali ya wenyewe. Kukuhurumia kwa mali ya wenyewe ni kama namdhulumu, na niko hapa niweze kumrudishia haki yake.
Kama kuna mali yake yenye alinipea hiyo naye achukue, lakini kama ni zangu zenye nimesweat on, hiyo naye aendi nayo mahali. Hizo naye ni zangu. Kama kuna yake yenye alifanya kazi akasema hii ni yangu, nimenunua na pesa yangu, I'm okay with it. But mine, my sweat.
Bado gari, bado pesa. Ndiposa niweze kukuachilia kwa amani.
Daktari, mi nimechoka. Si nimefanya kila kitu.
And after that ukuje na divorce papers.
Utachoka na utafanya kazi yangu.
Hizo siku zingine si nimefanya venye unataka.
Na bado, na bado,
Ulinifukuza kwa nyumba nilitoka. Juzi jana umenileta pale, nimekuja na ndio hii nimeleta title deed ya ni nini ingine?
na bado shamba, bado pesa. Posa niweze kukuachilia.
Bado gari.
Bado gari, bado pesa.
Shamba si ndio hii title deed nimeleta.
Gari na pesa.
Gari na pesa.
Daktari, kwani unalipwa na hizo pesa zenye unataja?
Hey.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kumsaidia.
Umezitaja sana.
Usitake kujua nalipwa au silipwi, hiyo si hoja kwako. Bora uweze kumkamilishia pesa yake yenye ulibaki nayo na pia gari yake uweze kumpea.
Yes. Yeah, and I want him to know that I was everything in his life.
Mambo nakuwa nalipwa au silipwi, hilo si lako kujua. Cha muhimu niweze kufanya jinsi nikuambiavyo.
After you've given everything out, you will know.
Si unyamaze man, si unyamaze,
You
Kwa nini
unanibo.
will sit
namwambia nyamaze?
You are
Anyamaze kwa
and start
disgusting.
nini?
remembering.
See you just keep quiet.
You will sit and start.
See you shut your, si unyamaze.
I won't shut up, James.
Si unyamaze.
I won't. I won't shut up.